Wanafunzi nje ya nchi. Mpenzi mtazamaji, kumbukwe kama unafuatia vyombo vya hapa nyumbani na vya kimataifa ughaibuni vimeweza kuzungumza juu ya kadhia inayoendelea hapo nchini India, hususan kwa wanafunzi ambao wana asili ya Kiafrika. Mgeni wetu siku ya leo si mwingine ni anaitwa Abdulmalik Mollel, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Global Inc. Tunazungumza naye hapa pamoja, Global Education Inc. Ana link, anakuja kufafanua katika haya. Kumbuka yeye ni anamiliki taasisi inayowasaidia watoto wananchi wa Tanzania kupatia nafasi ya kusoma nje ya nchi. Tutazungumza mengi kutosha, lakini pia tutazungumza na wanafunzi ambao wako nchini India, tutazungumza na balozi ambayo iko India atuhakikishie hali iko vipi. Kumbuka tunazungumza juu ya watoto wa Kitanzania na watoto wote wa Kiafrika ambao wanasoma nchini India. Kikubwa hali inaendelea, lakini iko vipi? Mkurugenzi atafafanua. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Tunazungumza changamoto za wanafunzi nje ya nchi na tutajikita katika nchi ya India katika sehemu inaitwa Noida, Great Noida. Tafadhali tufafanue, tuambie watazamaji hali iko vipi?
Ndugu Kilala na watazamaji kwa ujumla, labda niseme tu kwamba wanafunzi walio kwa situation inayoendelea kwa sasa hivi, masaa 24 ya kwanza ambayo yameisha jana, situation kidogo ilikuwa bado kuna tafrani, lakini hasa tukio ambalo lilionyesha kusambaza kwenye vyombo vya habari na mitandao ya jamii ilivyoonyeshwa jinsi ya wale wanafunzi ama yule mwanafunzi wa Kinigeria alivyokuwa kwenye mall na jinsi alivyoshambuliwa. Tension ilikuwa kubwa, sio tu kwa maana ya sisi wa Tanzania, lakini tension ilikuwa kubwa sana duniani kote na hasa katika nchi ambazo bara la Afrika. Lakini ninachoweza kusema tayari polisi, tayari serikali ya India imekwisha tengeneza control ya hiki kitu, na in one way or another sasa hivi situation imekwisha kuwa iko down, na labda tu niseme kwa njia moja ama nyingine, wanafunzi tayari wameanza kurudi kwenye normal situation, pamoja na kwamba bado kumekuwa na tension kati ya society husika na wanafunzi ambao bado wanaendelea kupita katika environment ile, lakini all in all sivyo kama ambavyo ilivyokuwa siku ya kwanza.
Tunapo mtazamaji ambaye hafahamu hii taarifa hivi sasa anaweza kutambua sababu ya huyu Nigeria na kitu gani kimewapelekea Watanzania. Huyu ni Nigeria, lakini huyu na wanafunzi wengine wa Kitanzania wanaingia vipi katika tatizo?
Labda tu Kilala niweze kukueleza na kueleza kwa manufaa ya Watanzania kwa ujumla ni kwamba tunapokuwa nchi za nje ama nchi ya nje, tuchukulie nchi kama ya India. Majority ile nchi ina watu wengi, population ni more than 1 billion. Majority wanapokuwa wanaitazama bara la Afrika, wanaona kama bara la Afrika ni Nigeria. It's a mentality, ni society wanafikiria. Kwa watu wengi wanaonekana ni Waafrika, kwa watu ambao labda hawajawa na exposure, hawajawahi kufika Afrika, hawajawahi kukutana katika society na culture za Kiafrika, wakajua Afrika ni nini. Akili zao nyingi huwa wanafikiri Afrika ni Nigeria. Kwa hiyo wapi na link neno Nigeria na Watanzania? Kwa sababu yeyote anayecross katika society ile ambaye ni Mwafrika, yani ni mweusi, ni mtu mweusi, tayari society inamuona yawezekana huyu ndio yule Mnigeria. Sasa ndio maana umeona taifa ambalo lime overreact, so Nigeria tu, wanafunzi wote sasa ambao ni Waafrika, for them Wahindi they don't know, wao wanayemuona wanamuattack kwa sababu hawawezi kutofautisha Mnigeria ni nani, Mtanzania ni nani, Mkenya ni nani. Halafu labda tu niweze tu kuelezea changamoto ndogo ambayo imejitokeza katika eneo lile. Tunapoongelea eneo la tukio, eneo la tukio ni mji unaitwa Great Noida. Great Noida ni kama wilaya, lakini eneo hilo la Great Noida lina sifa moja, wanaliita Knowledge Park. Maana yake kuna institute zaidi ya 150 ndani ya eneo moja. Sasa humo ndani ya eneo hilo wao wenyewe wanalicall Knowledge Park. Kwa hiyo sio chuo kimoja, sio vyuo viwili, pale kuna mkusanyiko wa vyuo kama 150 katika ukanda mmoja. Sasa mkusanyiko huu kuna universities, kuna institute mbalimbali and a lot of things. Kwa hiyo mimi tu ninachoweza kusema ni kwamba wanafunzi wengi wa Kiafrika in that area, to be honest, wako wengi sana. Kwa hiyo sio tu swala la wa Nigeria ama wa Tanzania.
Kwa ujumla wanafunzi wa Kitanzania na wa Kiafrika kwa ujumla eneo la Great Noida ni wengi. Kwa hiyo tafrani na wasiwasi umebaki kuwa sasa itakuwaje, kwa sababu kuna wanafunzi wako vioni, maana yake wanakaa kwenye in campus hostel, kuna wanafunzi wako kwenye society wanakaa kwenye apartment, kuna wanafunzi wanaotoka sio university tu ambao sisi tuna wanafunzi pale, kuna wanafunzi wanaotoka university mbalimbali, lakini ziko katika eneo la Knowledge Park. Kwa hiyo in one way or another, hii imekuwa sasa ni changamoto kwa sababu hawa watoto wote wako karibia eneo moja. Naam.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi unafuatilia hili na lengo kubwa ni kupatia taarifa kwamba hali iko vipi huko kwa hivi sasa, kwa sababu kumbuka kwa Tanzania wako huko, na tunaposikia sehemu ambayo iko Mtanzania, basi kwa kila sababu ya sisi kuhakikisha kwamba tunapata taarifa ya watoto wetu, ndugu zetu wa NETO ambapo huko. Nisaidie kitu kimoja, hii ni sio mara ya kwanza kwa vitu kama hivi kutokea India.
Naam.
Kwa nini inatokea mara kwa mara?
Kilala, si India tu. Ukijaribu kuangalia nchi kubwa za wenzetu, hata tukija tukaangalia hata nchi kama ya Tanzania, matukio ya aina hii yapo. Lakini kwa nini India? India bado kunaonekana kuna swala la swala civilization. Society ya India ni kubwa sana, they are more than a billion. Panapotokea na kitu kidogo, culture yao wameshatengeneza mazingira, hawataki kuonewa. It's a culture, it's a society. Wahindi kwenye culture, ikitokea tatizo moja linaloonekana amekuwa accused Muhindi, basi taifa lililomuaccuse, as long as wana uwezo wa kumdifferentiate na wao, they will come back. Hii ndio shida ya Wahindi. Lakini jambo jingine, India ni mkusanyiko wa mataifa mbalimbali, kwa sababu wao kama Wahindi, lakini India as you know kwamba ni sehemu ambayo tunapata knowledge ya kutosha, ni sehemu ambayo ndio fast growing country kwenye upande wa teknolojia na industry. Kwa hiyo karibia watu wengi wanakimbilia India kwa ajili ya opportunity mbalimbali. Sasa kwa sababu ya opportunity hizi pia kumekuwa na tension. As you know, Wahindi sio wengi ni matajiri. Society ya Wahindi kubwa ni ya kimaskini. Sasa katika society ile unakutana na international people, they are mixed together. Kwa hiyo wakati mwingine katika swala la kulearn society na culture ya wenzetu, kuna uwezekano kabisa wa mara kwa mara kukawa kuna hizi misunderstanding. Na lazima niseme kwamba not every place in India, kuna sehemu maalumu ambazo mara nyingi magomvi haya yanajitokeza. Labda ukiongelea Bangalore ama ukiongelea Delhi, hii ni miji mikubwa na ni miji mikubwa sana. Kwa hiyo no matter what, ni miji ambayo huwezi kuizuia kwa mara moja kwamba kusiwe kuna matatizo. Sema inapojitokeza pia tatizo linalohusiana na neno nchi ama foreigner amefanyiwa kitu fulani, pia kwa sababu kuna uhuru mkubwa sana wa vyombo vya habari, taifa ama dunia kwa ujumla ni lazima ifahamu kwamba what is going on, na Waafrika as Waafrika wamekuwa ni kitu kimoja kwa sababu wana association zao. Kwa hiyo kutoa taarifa hizi kwa mara moja huwa inakuwa ni rahisi sana kwa kutumia kutokea.
Niambie, hatua gani taasisi yako ya Global Education Link Limited imechukua mpaka hivi sasa kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wako pale hasa Tanzania uliwapeleka wewe, ikiwezekana hata wale ambao hujawapeleka wewe wakawa kwenye sehemu salama? Karibu.
Labda niseme kitu kimoja kwamba mimi kama Global Education Link nimekuwa ni moja ya muhanga mkubwa, kwa sababu Great Noida kwenye moja ya university yangu iko pale, inaitwa Sharda University. Sharda University iko katika huo mji, na mule ndani nina wanafunzi almost maybe 30 na kitu au 40. Wanafunzi hawa wamejigawanya katika sehemu mbili. Kuna watoto wanakaa in campus, yani ndani ya hostel za chuo. Kuna watoto wanakaa nje ya hostel za chuo. Kwa hiyo wakati limejitokeza tu, cha kwanza Global nilikuwa very much responsible kwa sababu ni eneo ambalo wanafunzi wangu wapo. Lakini la pili, eneo lote hilo na institute zaidi ya 140 150, university kubwa ni Sharda University na Amity University. Kwa hiyo ni university ambazo mimi nafanya nazo kazi. Kwa hiyo zilikuwa ni earmark 100% kwamba wao na ndio wenye wanafunzi wengi sana katika maeneo yale. Lakini nini tulifanya? Kwanza tuliongelea na uongozi wa chuo mapema sana na kulazimisha wanafunzi wetu ambao wanakaa nje ya chuo kuwarudisha ndani ya chuo. Lakini wanafunzi hawa, be aware, kama unakaa nje ya chuo na society nje imekwisha overreact, unarudije ndani? Na ndani ya chuo kulikuwa hakuna hostel uliolipia.
Kwa tayari kulikuwa kunaonekana kwangu kuna changamoto. Kwa hiyo nilichokifanya ni kukubaliana na uongozi wa chuo, tuache swala la wanafunzi wamelipa hostel ya chuo ama wamelipa hostel wapi. Kwanza ni kuwa secure. Tuliwaomba University ya Sharda watukubalie kuhamisha wanafunzi wetu wa Tanzania walioko nje ya campus ili wapewe accommodation ndani ya campus. Kwa nini tulifanya hivi? Tulifanya hivi kwa sababu kubwa moja. Malandlord katika off campus walikuwa wanawalazimisha wanafunzi watoke katika apartment zao. Sasa wale wanafunzi watoke kwa sababu gani? Malandlord walikuwa wakihofu wao kuonekana wako kinyume na society zao. Ilikuwa ni perception ya kwanza kwamba ikiwa kama kuna Mnigeria ama kuna Mwafrika amempa dawa za kulevya Muhindi, halafu ni mtoto, ikafikia mpaka amemuoverdose akafa, halafu yeye kama landlord anaendelea kuwakumbatia wale wa Afrika. Kwa tayari malandlord wengi walitengeneza insecure kwamba yawezekana wao kama malandlord wataonekana wamechangia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu wale wa Afrika wanaishi nao. Kwa malandlord before ya tamko lolote la serikali walianza kutengeneza hiyo hofu, wataonekanaje kwenye society. Walichokifanya ni kulazimisha wanafunzi wa Kiafrika watoke. Wa kwangu walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi walioambiwa watoke, lakini watoke waende wapi? That was the first question. Lakini la pili, watoke washuke wapi? Maana yake mpo kwenye apartment, mkishuka chini jamii imekwisha haribika. Jamii na watazamaji, nani anayeweza kuthubutu kutoka kwenye apartment? Halafu kukatangazwa pia Mkenya aliyekuwa ameshuka kwenye apartment yake anaelekea mall, naye wakamwataka. Kwa hiyo taarifa zikawa zinasambaa kwa kupitia African Students Association kwamba hata yule ambaye alikuwa hahusiki sasa ametoka kwenye apartment, lakini on the way wamemwataka. Kwa wanafunzi wangu waligoma kutoka. Kwa nini wanagoma kutoka? Wanagoma kwa sababu ya security yao. Global tulichokifanya ni nini? Kwa sababu huwezi kuwaacha. Landlord wamekwisha sema tokeni, lakini landlord hawajawafukuza kwamba nendeni msirudi tena. Wamewaambia ondokeni, kwa sababu society inajua mnaishi hapa. Kwa kuna watu wanaweza kuja kutengeneza riot ndani ya society hii, wakawatafuta mko wapi. Kiusalama wenu ni bora muondoke eneo hili, ili baada ya siku 2, 3, 5 pakishaonekana government imecontrol situation, then mtarudi kwenye accommodation zenu. Lakini watoto hawawezi kutoka, nao wakitoa information kwamba tutatokaje na twende wapi, na tatizo ndio limejitokeza. Kwa hiyo Global tulichokifanya ni kukubaliana na uongozi wa University ya Sharda kwamba okay, university itoe security, itoe magari ya chuo, wao ni Wahindi, waende kwenye apartment ambazo wanafunzi wangu wa Global wapo. Kwa wanafunzi tuliwatengenezea grupu moja. Ndani ya grupu hilo la WhatsApp tukamuomba mheshimiwa balozi aweze kutusaidia tuingize watu, tuingize waambata wa ubalozi. Kwa tuliingiza kwenye grupu waambata wawili wa ubalozi, halafu tukaingiza management ya Sharda, tukaingiza wazazi, tukaingiza sisi management ya Global, tukawaunga na wanafunzi. Kwa wanafunzi wakawa naambiwa popote mlipo tuma message address ili immediately tuje kukuchukua. Kwa wanafunzi walikuwa wana share pale, kwa management iko pale ya chuo. Kwa university tukateua vijana wawili wa Kitanzania ambao ni viongozi wao. Kwa wao wakawa wanatoka na magari ya shule wanakwenda kwenye apartment ambazo vijana wamekwisha sema wako wapi, kuwachukua na kuwaleta. Sasa ile gari inapoingia ni Wahindi, maaskari wanaposhuka ni Wahindi. Kwa hiyo wakifika kwenye society, vijana wanawasiliana kwa namba ya landlord wa eneo hilo ambaye anatoa kibali cha askari kuingia, then wanakwenda wanawachukua wanafunzi wanashuka nao. Hivi ndivyo tulivyofanya, na wanafunzi wote wamepewa hifadhi ambao wanatoka kwangu, wale walikuwa wanahitaji. Lakini kuna wanafunzi ambao wao ni eneo la Great Noida, lakini kwenye apartment zao wako safe. Kwa wao wameconfirm kwenye group kwamba no, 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 no,